Kwanza tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo sisi kwetu tunazidi kuona ni jambo jema, na kwa upande wetu kipekee tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya uamuzi ambao umetolewa na mahakama, ambao hata sisi tutajitahidi kuusambaza ili watu waone, kwa sababu tunapenda tunazungumza sehemu zote, hasa pale tafsiri za sheria zinapofanyika kama eneo letu la uragbishi, vile vile jamii ijue umuhimu wa kutumia vyombo vya maamuzi. Kuna changamoto zake, lakini bado kuna solution huku huku mahakamani. Jambo la kwanza tunashukuru mteja wetu amepata dhamana. Mteja wetu yuko nje kwa dhamana. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini vile vile tunawashukuru watu wote wakazi wa Arusha pamoja na vyombo vya habari. Tunajua mazingira magumu ambao vyombo vya habari vipo, tunajua changamoto mnazopata, lakini tunajua na ninyi ni Watanzania. Kwa hiyo kuna wakati mnalazimika kufanya nje na zaidi ya kile ambacho mnatakiwa mfanye, lakini kwa maslahi mapana ya jamii yetu. Kwa hiyo leo ni siku njema ambayo ningependa kuambia Watanzania kwamba mteja wetu ameshapata dhamana. Ni washukuru mawakili wenzangu ambao tulikuwa wote katika kushughulikia jambo hili la rufani, ambao wenzangu bado wako wanaendelea na shughuli zingine na za hapa na pale, ila kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba tumelifanikisha. Kwa hiyo sasa tutaendelea na rufaa ambayo inaenda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kuweka sheria zetu au tafsiri zetu sheria katika nafasi yake ya usahihi. Hilo ndio lengo letu kubwa. Nilieleza awali kwamba mtu yote mwenye akili timamu ana hofu, lakini mtu anakuwa bora zaidi pale unapotumia mbinu za medani kuishinda hofu inayokukabili. Kwa hiyo tumetumia mbinu za medani kuishinda hofu iliyotukabili. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi niseme tu kweli namshukuru Mungu, mteja wetu yuko nje kwa dhamana. Hilo ndio kubwa naloweza kusema. Jambo la kwanza tujifunze tu ni kwamba ni vizuri vyombo vya dola. Mimi nakubali kabisa kazi za askari ni njema, wana haki ya kufanya hivyo, lakini ni vema wanapokuwa kwenye maeneo ya mahakama, basi waiache mahakama iweze kufanya kazi yake na watu waweze kuona ile sura ya mahakama. Mahakama ni sehemu ambayo inatafsiri vitabu, inatafsiri sheria. Tuache tumemilitarize election, tuache kumilitarize justice. Mimi sifurahi sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanasikitika sana nikiona lundo kubwa sana linaloonyesha kama kujaribu kumilitarize au kugeuza ule mchakato wa kimahakama kuwa wa kijeshi, jambo ambalo kwa kweli huwa halinivutii. Mimi personally sivutiwi, ila najua kwamba polisi wetu wana uweledi, basi watumie ule uweledi kufanya kazi kwenye maeneo yao, maeneo ya wengine wayaache tu katika sura yake, na wanapolazimika kuwepo basi wajitahidi kuwa katika sura inayomwalika kila raia kuwepo katika lile eneo. Lakini ile kujaza watu, kutia hofu, kuonekana nini, inakuwa sio vizuri, kwa sababu kuna wakati kwa kutumia mbinu za medani mtu anaweza akafa tu kwa kihoro au atakakuruka dirishani, lakini kwa nia njema, vitu ambavyo kwa kweli sio sawa kabisa. Mimi kwa upande wangu. Kwa sasa mteja wetu ana dhamana, kwa sababu shtaka lililoko mahakamani lina dhamana. Kwa hiyo furaha yangu kwamba shtaka na lile shtaka halitaendelea kwa sasa, kwa sababu kwanza mteja wetu alikuja hapa mahakamani kama mtu huru, hakuwa mfungwa. Kwa hiyo alifungwa kinyume cha sheria kama maamuzi ya mahakama yalivyosema. Mteja wetu kaachiwa, sasa yuko huru, tunaendelea kuprosecute rufaa yetu. Na kwa nini mteja wetu ana prosecute rufaa? Moja ya haki ya wakili na wajibu wa wakili ni kuhakikisha analeta vitu mahakamani ili mahakama itoe tafsiri kwa faida ya leo na kesho. Kwa hiyo jambo linapokuwa na tofauti, hatukati tu rufaa ili ushinde, tunakata rufaa ili kuifanya sheria ipate tafsiri sahihi kwa maslahi ya Watanzania wengi. Ukiacha sheria mbaya iendelee kusimama, itaumiza wengine. Ndiyo mantiki ya watu kuja mahakamani au mtu kukata rufaa. Mimi niwaombe Watanzania wasome ile hukumu. Mimi nimeisikiliza very brief, lakini niwaombe soma ile hukumu, ndipo utakapoelewa kwamba tunaweza tukawa na sheria ambazo sio nzuri sana, tunaweza tukawa na katiba ambayo sio nzuri sana, lakini haizuii kuwa na watu wazuri sana kwenye baadhi ya maeneo yetu, na hasa watu wanapozifanya kazi. Mimi ningeomba kama ambavyo hukumu zingine tulisoma zikawashangaza, lakini vile vile hebu someni hukumu alafu muiangalie. Mwisho wa siku wote tutakubaliana kwamba tukiboresha tu kidogo sheria na katiba zetu, still we have good people ambao wanaweza waka develop.
Ile hadhi, ile judicial hunch, ile hali yenyewe ya mtu kujua kwamba this is a court of law, I must go, lazima niende mahakamani, kwa sababu ili mahakama itende haki lazima mtu ajue kwamba ni sehemu unaweza ukamshtaki waziri mkuu, ukamshtaki rais, na wewe mkulima ukapewa haki yako. Ile ndio mantiki nzima ya mahakama. Mi niseme tu ukweli, I'm impressed my client is out, na nimefurahishwa na reasoning iliyoko kwenye ile hukumu. Na waomba someni ile hukumu.